Wangapi wamekufa? Iwe leo sisi tunaogopa kifo. Waliokufa wakidai haki, wao roho zao hazikuwa na thamani, wao watoto wao hawakuwa na thamani, wao biashara zao hazikuwa na thamani. Twendeni tukafe, twendeni kila nyumba iwe na mjane aliyeuawa, aliyesababishia ujane wake kwa sababu baba ameuawa kwenye uchaguzi. Twende, iko siku, iko siku ambayo mimi sijui, wewe hujui. Mungu atatuandikia historia, tutaamka sisi kuandikia historia kwenye nchi hii. Iko siku, nawaambia watu wa Karatu, na hiyo siku haitotokea tukiwa kwenye vyumba, tukiwa tunacheza na simu tu. Mimi nazunguka huko vijijini huko, watu wakawa habari hawana, wanaendelea na uchaguzi, wanaendelea na uchaguzi, hawaelewi kinachoendelea. Karatu tutaweza, Longido, Monduli, Loliondo, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha tutajaribu mjini pale. Hayo maeneo mengine yote, maeneo yetu ya jirani Mbulu, maanake Karatu tutaweza kukaa ndani Mbulu mjini, Mbulu vijijini, Hanang, Babati, wao wataweza. Singida mjini, Singida Mashariki, Mkalama, Manyoni, Dodoma, ambapo tunakuamulia mbunge tangu historia ya vyama vingi imeanza, nao wataweza kama Karatu. Tabora ambapo tangu miaka 30 tunapambana hatujawahi kupata mbunge wa upinzani, nao wataweza. Wapi? Ni Watanzania gani? Wa wapi? Wamejifunza kutoka wapi? Raila Amolo Odinga, nani asiyemjua Karatu hapo? Wanaume ambao akisema Nairobi kesho hakuna kwenda makazini, watu wanakaa majumbani. Raila Amolo Odinga. Maana Maalim Seif tutasema ni wa nyumbani tu. Raila Amolo Odinga ambaye akisema kesho barabara zote tusipande, watu wa Nairobi tutembee kwa miguu kwenda maofisini, watu wanatembea kwa miguu. Raila Amolo Odinga ambaye akisema leo tunaufunga jiji la Nairobi, jiji la Nairobi linafungika. Lini amewahi kusema sitoshiriki uchaguzi kwa sababu watu wangu wanapigwa, kwa sababu mimi ninaibiwa? Lini amewahi kusema hivyo? Nawauliza watu wa Karatu, lini Raila Amolo Odinga anapigwa uchaguzi unakuja ananyanyuka, anapigwa uchaguzi? Ndio harakati, hatuwezi kuiondoa CCM kwenye mitandao ya kijamii. Ninasema haya kunihukumu ni hukumu. Hatuwezi kuiondoa CCM kwa hotuba za mwembe za kukatishana tamaa za kurudi nyuma. Nimefanya kazi na Dr. Slaa miaka yote, Dr. hajawahi kunifundisha uoga. Dr. amewahi kunifundisha ujasiri. Mimi nilikuwa ninafanya kazi kampuni ya Vodacom. Dr. ananiambia toka huko, njoo tupambane tuikomboe nchi hii. Dr. alikuwa kuniambia baki huko jina huko utawala. Leo ananiambia niende nyuma, sirudi. Nitasonga mbele hata kama ni peke yangu. Iko siku historia itaandikwa. Sikuingia kwenye siasa kwa njaa, kwamba niliokotwa tu jalalani jalalani, sina shughuli ya kufanya, nikaambia Salum Mwalimu njoo. Nimewambia, nimekuja 2005 Karatu nikiwa mwandishi wa habari na mgombea rais Freeman Mbowe. Nimekuja mwaka 2010 nikiwa na Dr. Slaa, nikiwa mkuu msaidizi wa kikosi cha habari cha Chadema cha kampeni za mgombea urais. Sijawahi kufundishwa woga. Nimeshuhudia hotuba nyingi Karatu hapa, sijawahi kushuhudia hotuba ya watu wa Karatu mkiingizwa Wakati wote tunasema aluta continua, mapambano yaendelee. Wapi duniani vyama vikuu vya upinzani vilivyojaribu kuingizwa kiburi cha kisiasa vimekufa? Nendeni Zimbabwe, mtafuteni Tsvangirai, alipotelea wapi? Nendeni Uganda, Dr. Kizza Besigye aliyembarako Museveni na akaingia kiburi cha kisiasa kwamba sasa mna kiburi cha kuisimamisha nchi isifanye uchaguzi, akafanya huo mchezo, akaibuka Bobi Wine. Yuko wapi leo Kizza Besigye? Ndugu zangu, yote hayo hatuyaoni. Kuna nini nyuma ya hii ajenda? Kuna nini nyuma ya hii ajenda? Karatu tutakuwa wageni wa nani Karatu? Miaka 5 ijayo Karatu tutakuwa wageni wa nani? Watu ndio wanakwenda hivyo. Tuliamua hapa kila Salum Mwalimu waachane waende uchaguzi hakuna. Waachane waache waende uchaguzi hakuna. Haupo. Nauliza watu wa Karatu, siwaulizi haya, sipendi kuyazungumza haya. Lakini acha tuwaseme, labda tuelewane. Siwasemi kwa furaha. Tulifanya uamuzi huu. Kama ni kugawanyika tugawanyike, lakini pande moja iende kwenye mkondo mwingine, huko mbele tutakutana na tutaheshimiana. Inawezekana leo tunadharauliana, lakini itakapofika 2026 tutaitana, nani alikuwa sahihi, nani alikosea, tutaungana. Na mimi ninawaambia sina kinyongo na Chadema. Nikishinda urais, mtu wa kwanza nitakwenda kumpa mkono Tundu Lissu, nitamwambia kijana wako urais hapa, niambie unataka tufanye nini kwenye nchi hii. Nawaambia haya, nitakwenda nitamwambia kijana wako, vita nimeipigana na nimeishinda, niliomba na Mungu amenipa, sema sasa unataka tuendeje kwenye nchi. Lakini kwamba sote hatupo, sote hatupo tu. Leo na mimi Salum Mwalimu ningekuwa nimekaa chumbani na naandika tu kwenye mitandao, hatuendi, hatuendi, nani asiyekwenda? Hatuendi, hatuendi, nani asiyekwenda? Wanakwenda tu. Ndugu zangu wa Karatu, tusicheze na nguvu kubwa ambayo tumeiwekeza Karatu. Karatu haijafika hivi kwa bahati mbaya. Kuna watu waliumia, kuna watu walipotea, kuna watu walifilisika, kuna watu hapa wamehangaika maisha miaka 30 kuifikisha Karatu ilipo leo. Tunatakaje kuidhoofisha Karatu? Vipi? Msioni. Na mimi nitakwenda mpaka dakika ya mwisho. Kama utazuiliwa, na mimi nitarudi nitaambia wenzangu mimi ndio nilikuwa sahihi. Sawa. Sio ni aibu. Sipiganii maisha yangu, naipigania nchi yangu, naipigania watu wa aina ya Karatu. Leo wasiumbe, wasiumishwe, wasirudi nyuma. Tusipooze vuguvugu la mageuzi katika nchi. Kuiondoa CCM, ndugu zangu, sio jambo jepesi. Halijawahi kuwa jepesi na halitakuwa jepesi. Tupambane. Hawa watu sasa hivi wako mahututi. Huu ndio mwaka ambao tumepiga kiuko kidogo tu bado wanaanguka. Leo tunarudishana nyuma, tuanze upya miaka 30 mingine. Ndugu zangu, tumerogwa. Sisi ya mwaka huu hii. Fikiria Lissu yuko pale, Mbowe yuko pale, Mwalimu yuko katikati hapa anachezesha chezesha hapa. Hii CCM hii. Hatuchague kuiacha tu. Itambe tu. Inavurugana ndani, ndani ya kukaliki, nje ya kukaliki, lakini wakiona hakuna upinzani wowote, Karatu hakuna upinzani, mara kwengine hakuna upinzani, wapite tu. Ndugu zangu wa Karatu, nimesema Sio lazima nikubalike na kila mmoja, sio lazima. Pengine Mungu ameandika hivyo, lakini akinipa kibali na baraka za kukubalika na kila mmoja, ninawahakikishia tunakwenda na tutaiondoa CCM na tutaijenga upya nchi yetu. Inahitaji kujengwa. CCM hawawezi kuijenga nchi hii, hawawezi, hawawezi tena. Tunahitaji mabadiliko ya katiba hii. Nchi imejaa uonevu hii, tuache uonevu uendelee kwa kuwachekea chekea CCM hao. Ninawaambia jana, nilikuwa ninazungumza Dodoma hapo, nikawaambia tuna tatizo kwenye nchi hii la kuoneana aibu, ya kulindana. Ndio maana mabadiliko kwenye nchi hii hayatokei, ikiwemo kuandikwa kwa katiba mpya kwenye nchi yetu. Kikwete aliingia hapa akakufurukuta furukuta, akaufikisha mahala mchakato wa katiba, tukaiona katiba mpya ile pale Tanzania. Sisi mwenzake akamwita akamwambia, wewe Mkwere, Nyerere hakuona kwamba nchi inahitaji katiba mpya? Aliona. Mwinyi hakuona? Aliona. Mkapa hakuona? Aliona. Wewe nani? Wewe nani? Akachukua katiba, akavunja tume ya Mzee Warioba na nakala ile akaweka chini, mchezo ukaishia pale. Hayupo mgombea urais wa CCM atakayeweza kubadilisha katiba nchi. Hayupo, ninawaambia hayupo. Chama chake hakitomruhusu na nafsi yake haitomruhusu. Twendeni, twendeni tukaibadilisha katiba ya nchi hii. Sisi wenyewe tunaojua haja na umuhimu wa kuwa na katiba mpya kwenye nchi hii. Hayupo atakayetuletea reform kwenye nchi hii, hayupo. Twendeni tukazipigania reform sisi wenyewe kwenye halmashauri, kwenye bunge. Twendeni, tusiogope, tusichoke, tuendelee kuomba, iko siku Mungu atatuitikia. Twendeni. Nimewaambia sina mawaa, sina mawaa. Watu wa Karatu, ninarudia, na anayedhani nina mawaa atoke hadharani. Sina mawaa. Sijawahi kuwa mtumishi wa serikali, sijawahi kuwa mtumishi wa umma, sina mawaa. Ninakwenda Ikulu nikiwa msafi, mwenye ujasiri wa kufanya maamuzi yoyote kwa maslahi ya nchi yangu. Sina wa kumwogopa, sina kwamba nitaingia pale alafu nitaambiwa wewe ulipokuwa mkuu wa wilaya ulichoma nyumba za wenzako, leo unataka kumshughulisha huyu wa nini? Sina kwamba nikiingia pale kiti cha urais nitaanza kuambiwa wewe, unajua wewe ulipokuwa waziri ulichoma nyavu za wavuvi. Sina kwamba wewe ulipokuwa pale ukiwa waziri uliuza nyumba za serikali na mbuga za wanyama. Sina, sina. Naambia vijana wenzangu, ninapopita huko wamelipachika jina kwamba huu ni mwaka wa masela. Maanake miaka yote tunawatuma wazee Ikulu, hatuwaelewi. Wanatumia nguvu zetu wanakwenda Ikulu, wanatumia mababa yetu wanakwenda Ikulu, wanatumia akili zetu wanakwenda Ikulu, wanatumia baba zetu wanakwenda Ikulu. Wakifika Ikulu kule wanaendeleza urongo. Vijana taifa la kesho, wao na familia zao wananeemeka. Vijana wa nchi hii tunaendelea kutaabika. Wameniambia huu ni mwaka wa masela, msela ameweza kutangulia Ikulu, twende tukaone hii nchi kitu gani kinashindwa kuendelea. Na masela ya Karatu, nawaomba mniamini, mniamini kijana mwenzenu, nendeni mkajenga imani kwa kijana mwenzenu. Ninawaambia haki ya Mungu, sitowaangusha, sitowaangusha. Nchi inahitaji mabadiliko hii. Tunahitaji kuwa na mahakama yenye uwezo wa kujisimamia na kufanya maamuzi kwa haki, sio kwa vimemo. Tunahitaji bunge lenye uhuru wa kuisimamia serikali, sio kwa vimemo. Tunahitaji jeshi la polisi lenye weledi, wenye uwezo wa kusimamia na kutekeleza wajibu wao. Na nataka niwaambie, huu uwezo wa jamaa wanao, wanavurugwa na CCM. Uwezo wana bwana, wamekaa hapa wamejipanga vizuri hapa, mnaona walivyojipanga. Wewe fanya tutakufanya ndio utajua wana weledi hawa wana.
Wanavurugwa na CCM. Siendi kuwa rais wa kulishika bunge, siendi kuwa rais wa kuishika mahakama, siendi kuwa rais wa kuvishika vyombo vya ulinzi na usalama. Kila mmoja atimize wajibu wake, na kwa kuwa sina wa kumwogopa, kwa kuwa sina deni la mtu, sina miadi na mtu Ikulu, sina hofu. Nitakwenda kuwatumikia Watanzania kwa haki.